Lewis Mushira Muridhi kutoka kijiji cha Kiandieri, eneo bunge la Kirinyaga ya Kati, amegeuza chumba hiki kidogo na kukifanya kama karakana. Yeye hutafuta vyuma visivyotumika kama vya aluminiamu na kuviyeyusha kisha kutengeneza atakacho.
Nikakuja na hiyo chuma nika imorot, nikaona sasa inaanza kutoka kitu. Then nikakuja nika melt chuma. Ile chuma ni melt, nikakuja nikamwagilia mahali nimefanya hiyo molding, nikaona imetoa hiyo kifuniko.
Imekuwa ni safari ndefu, kwani awali alikuwa akitumia kuni, lakini ilichukua muda mrefu kwa vyuma kuyeyuka. Sasa anatumia jiko hili alilotengeneza ambalo hutumia mafuta taa kuyeyusha vyuma haraka.
Na kupata kuni sio ni rahisi. Juu ukikata mti mmoja lazima upande mti mwingine. So nilikuwa najaribu hiyo moto, nilikuwa na kisha asubuhi, ikifika saa 8 ndio sasa ninaanza kufanya hiyo kazi.
Mwai anapotengeza bidhaa zake lazima atumie mchanga aina hii ambao ni tofauti na ule unaotumiwa kwa shughuli za ujenzi.
Ile mchanga ya kawaida ukikuja ufanye nayo inasikana. Then inatoanga tu particles. So huwezi ikatumika kwa hii kazi.
Kisha huzungusha bidhaa zake mtaani kutafuta wanunuzi.
Baadaye naweza tengeneza kama sufuria 5, 6, 7. Hiyo sasa nimeng'ang'ana kabisa.
Kulingana na Mwai, hii ni kazi ambayo inamsaidia kukimu mahitaji ya familia yake na pia kuzalisha nafasi za ajira.
Kila mtu ang'ang'ane ama ajaribu hiyo kitu anafikiria. Kama wale walitoka shule juzi, na mtu atang'ang'ana na atakuwa anapata kitu, wako wanasumbua wazazi wao.
Huyu ni Alex Kamau, mwanafunzi wa Mwai. Baada ya kumaliza mtihani wake wa mwisho wa kidato cha 4, alijipa shughuli hapa na hana majuto.
Na ilifikanga time nikasema nitakuja, alafu akanifunza, nikaelewa, nikagain skills, na hadi saa hii juu nilimaliza exam jana, najua nitaenda far kabla result zitoke.
Robi Omondi, K24, saa 1.